Na ile kamati ya mashada ya maua, tafadhali ninaomba yote yahakikishwe yamefika mahali hapa, lakini pia yupo na anayeyasimamia. Iko wapi tafadhali? Niyasogeze. Kama ni mashada ya vikundi, kila kikundi ikae na shada lake, lakini msiwe mbali kwa sababu hatutakuwa na muda wa kusubiriana sana. Kwa sababu mnasikia, basi tufanye kwa haraka. Ninaomba tuyapange vizuri na tuwe na uhakika na miili ya wapendwa wetu yote kwamba yamekaa kisahihi kabisa. Asanteni kwa kutusaidia. Tulete miili turudi sasa.
Kila mmoja amepata kwa kusimama, tupate utulivu pia.
Kuwa katika mkono wangu. Ajali. Mnamo tarehe 21 Machi 2021, Susan aliambatana na watoto wake wawili Nathaniel Mwendwa na Talia Grace pamoja na watoto wengine wawili wa shemeji zake ambao ni Michelle Harry Mtua, mtoto wa Huruma na Heri Mbasa Mtua, na Christian Alan Mtua, mtoto wa Lilian Magobo na Alan Makao Mtua, na msaidizi wake Bi Anita Agustino Mfikwa. Asubuhi na mapema waliondoka kuelekea uwanja wa Uhuru Temeke jijini Dar es Salaam ili kutoa heshima za mwisho kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya kulitokea msongamano uliopelekea Susan na watoto wanne pamoja na msaidizi wake kukanyagwa na kupelekea umauti wao. Susan ameacha mume na mtoto mmoja.
Sasa mahali hapa tunapolaza miili ya watoto hao wa Mungu ni mahali papya. Tutafanya ibada ya kuwaweka wakfu, alafu tutaendelea na utaratibu wa kuhifadhi miili.
Ufunuo 14:13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Wakorintho wa pili 5:10 wanasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti chake.
Kushusha huu mwili hapa. Ameruhusu kule pande.
Hapo hapo. Tosha. Sogea sogea taratibu taratibu. Rudi kule kidogo. Rudi kule kidogo. Tosha. Angalieni kwa kwenu. Hebu cheki. Ngoja je cheki.
Unarudi tena kuwa udongo.
Sasa hawa ni wazazi wa mtoto wetu, wanakwenda kuweka taji kubwa na zuri kwa mtoto wao wa kike. Wazazi hawa wa Michelle, baba na mama, wanaweka taji zuri kabisa la maua, wanampamba mtoto wao. Wakimaliza hawa wazazi, aje Sister Emily. Wakimaliza wazazi hawa, aje Sister Emily. Sister Emily yuko huko huko eh? Sawa, Emily weka. Alafu aje babu na bibi, wale walibimtua Babu John na Noah. Hakuna namna, wazee wangu, tuendelee tu kuwapamba maua wajukuu zetu. Asante sana, mmewahi kufika babu na bibi, nashukuru. Aje baba wakubwa na baba wadogo na wake zao, baba wakubwa na baba wadogo na wake zao, familia ya Mbasa hii. Baba wakubwa, yes, baba wakubwa na baba wadogo na wake zao. Mataji yale kule mwisho. Karibuni sana ndugu zangu na poleni. Tuwe na moyo mkuu. Wajiandae mashangazi pamoja na wajomba, mashangazi, wajomba na wake zao, mashangazi, wajomba na wake zao. Ndugu zangu, tunaelekea kabisa kumaliza hili zoezi, kwa hiyo twende tu kwa haraka, tunaenda vizuri, alafu tunamalizia na hawa cousins Tina, Caro na wote ambao tupo. Tuna taji letu moja kwa ajili ya kuwakilisha pale mabinamu, alafu tunahamia familia ya Mpiruka. Mabinamu wako wapi? Waende wakawakilishe pale. Yes, karibuni mabinamu. Tuna taji letu moja pale, alafu tunaanza familia ya Mpiruka ambayo bado ni familia ya upande huo wa Mombasa. Tunaanza na mama wakubwa na waume zao. Familia ya Mpiruka, mama wakubwa Na waume zenu tafadhali karibuni. Ndugu waombolezaji, msishangae kwa nini tunaweka mashada mengi hivi. Ni sababu msiba uliotukuta ni mkubwa, kwa hiyo tuvumiliane kidogo na tutajitahidi kwenda kwa haraka ili iweze kuisha muda si mrefu. Mama wakubwa na waume zenu karibuni, alafu aje bibi na babu. Hii ni familia ya Mpiruka. Familia ya Mpiruka tayari ameshakuja mama wakubwa na waume zao. Asante. Aje sasa bibi na babu, babu na bibi. Familia ya Mpiruka, babu na bibi, tafadhali karibuni. Babu na bibi, familia ya Mpiruka, karibuni. Hiyo minong'ono kidogo, ingawaje kuna jambo limetokea, tuvumiliane. Babu na bibi wamefika. Haya, waje mama na wadada na wenzi wao.